Ethiopia imesema kwamba inatumai kuwa bwawa hilo litazalisha megawati 700 za nishati ifikapo mwezi Novemba na baadaye kuongezeka hadi zaidi ya megawati 5,000 na kuongeza pato la nchi hiyo mara mbili. Bwana Hamedi alisema bwawa hilo litaleta ustawi katika eneo hilo.
ይህ ውሃ መላው የዓለም ሕዝብ
Kama unavyoona, maji haya yatazalisha nishati kadiri yanavyotiririka, kwani hapo awali yalikuwa yanatiririka hadi nchini Sudan na Misri.
ኃይል እያመነጨ ቀደም ሲል የሚያደርግ የሚሄድ እንጂ እያመነጨ ቀደም ሲል የሚያደርግ የሚሄድ እንጂ አሉባልታ ሲነገር ኢትዮጵያ ሕዝብና መንግስት ውሃውን ገድበው የወንድም ግብፅንና የሱዳን ሕዝብን የማስራብ
Tofauti na uvumi unaosema watu wa Ethiopia na serikali wanayamwaga maji ili kusababisha njaa nchini Misri na Sudan.
Hata hivyo, Abiy Ahmed ameongeza kwa kusema
ኢትዮጵያ ማንንም የመጉዳት ሐሳብ ፍላጎትና ድርጊት የኢትዮጵያ ዋነኛው ፍላጎት 60 ፐርሰንቱ በጨለማ የሚሰቃየውን ሕዝብ አምፑል አይቶ የማያውቁ እናቶች በጀርባቸው እንጨት ተሸክመው ኢነርጂ ለማምረት እናቶች መከላከልና አሁን ካሉበት ድህነት መገላገል ብቻ ያለበት።
Ethiopia haina nia ya kuumiza mtu yeyote. Nia pekee ya Ethiopia ni kutoa umeme kwa asilimia 60 ya Waethiopia wanaohitaji umeme, kwa maana ambaye hajawahi kuona balbu, ili kupunguza mizigo ya wale wanaobeba mizigo mizito mgongoni mwao ili kuweza kuzalisha umeme na kuwainua kutoka katika hali ya umaskini wao wa sasa.
ይህም ሲሆን ቻችንን ጥቅም በጠበቀና በትብብር መንፈስ መሆኑን ተገንዝባችሁ።
mmoja wa wasimamizi wa mradi huo wanaofanya kazi kwenye bwawa hilo, Kaifo Horo, alisema Sudani na Misri hazina chochote cha kuogopa.
The hydroelectric, it releases the energy in the running water and passes.
Hiyo hydro inatoa nishati na maji ya bomba na yanapita.
So we don't consume 1 meter cube of
Kwa hiyo hatutumii maji ya ujazo mita 1. Bwawa hili kwa kweli ni neema, hasa kwa Sudani, kwa sababu hawana haja ya kujenga mabwawa makubwa.
this dam is really it's a blessing for, especially for Sudan. Really, it's a blessing for, especially for Sudan, because they don't need to construct big dams.
Ni mtiririko uliodhibitiwa ambao hutoka kwenye bwawa lao kila mwaka.
It's a regulated flow which comes to their dam every year.
Kwa hiyo ni baraka kwao, ni baraka hata kwa Misri.
So it's a blessing for them. It is even a blessing for Egypt.